Taarifa iliyotufikia muda huu kutoka mkoani Tabora. Na hizi ni taarifa mbalimbali kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali, na taarifa hii kama ambavyo imejiri kutokea mkoani Tabora ni taarifa ambayo si njema baada ya ajali hii ambayo imetokea. Watu 18 wamefariki dunia na wengine 35 kujeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Alpha lililokuwa likitokea Mwanza kuelekea Dar es Salaam kugongana uso kwa uso na lori la mafuta la kampuni ya GBP katika kijiji cha Undomo wilayani Nzega, Tabora. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao amesema majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Nzega ambapo miili 17 imehifadhiwa pia. ACP Abwao amesema chanzo cha ajali hiyo ni dereva lori kulipita basi bila kuchukua tahadhari.
2 PQD limegongana uso kwa uso na lori la mafuta lenye namba T 481 AED mali ya kampuni ya GBP. Majeruhi wako kwenye hospitali ya wilaya Nzega ambao ni takriban 35 na kuna vifo 18, kati yao 13 ni wanaume na watano ni wanawake. Hao majeruhi wanaendelea na matibabu. Chanzo cha ajali ni dereva wa lori kuovertake bila kuchukua tahadhari, ambapo aliingia upande mwingine wa barabara na kusababisha magari hayo kugongana. Wangu ni kwa madereva kuendelea kuchukua tahadhari na kuheshimu matumizi sahihi ya barabara kwa kufuata sheria zilizopo.
Kati ya taarifa ya simanzi ambayo imetokea siku ya leo kutokea huko mkoani Tabora. Tutaendelea kujuza zaidi kadri ambavyo tutaendelea kupata taarifa kuhusiana na ajali hiyo. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Mimi ni Imani Chazi.